Zangu washiriki, napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye kwa rehema zake na neema zake ametuwezesha sisi kukutana katika kikao hiki muhimu ili kutathmini utekelezaji wa mkataba wa lishe kwa kipindi cha Julai 2022 hadi Juni 2023. Kwa moyo wa dhati napenda kuwashukuru sana ninyi ambao mmeweza kushiriki katika kikao chetu hiki muhimu cha kujitathmini. Ndugu zangu washiriki, katika mkoa wetu takwimu za lishe zilizotolewa na Wizara ya Afya kupitia utafiti wa taifa wa masuala ya afya na lishe wa mwaka 2022 umeonyesha kuwa udumavu kwa watoto chini ya miaka 5 ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga umepungua kutoka asilimia 32.1 hadi asilimia 27.5, na vile vile ukondefu kutoka asilimia 4.3 hadi asilimia 1.3. Hii inaonyesha kuwa juhudi zetu za kupambana na utapiamlo zinazaa matunda. Hata hivyo, kiwango hiki cha udumavu bado ni kikubwa, hivyo tuendelee kusimamia utekelezaji wa mkataba wa lishe katika maeneo yetu, ili sasa hii asilimia iliyobaki hii tuimalize kabisa, tulenge kuwa na zero. Wote kwa pamoja tuunganishe ili tuondoe kabisa udumavu. Hii asilimia 27.5 bado tuko juu, na ukondefu asilimia 1.3 bado tuko juu. Ni wajibu wetu sisi sote wadau kuunganisha nguvu ili tulenge kabisa kuondoa kabisa udumavu na ukondefu ndani ya mkoa wetu, kwa sababu vyakula vyote tunavyo ndani ya mkoa wetu.
Kwa upande wa halmashauri ya Shinyanga, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyoanza na hotuba yako ya ufunguzi, kuna kasoro pale katika kipengele cha fedha ambazo zilipaswa kupelekwa kwa kiasi cha shilingi 1000 na badala yake fedha iliyopelekwa ni shilingi 957.5, ikiwa ni upungufu wa shilingi 42.5 ili kufikisha shilingi 1000 ambayo ni maelekezo ya serikali katika kipengele cha kupeleka fedha kwa kila mtoto ambaye anastahili kupelekewa kiasi cha shilingi 1000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tofauti na kasoro iliyojitokeza katika halmashauri yetu ya Shinyanga, vipengele vingine vyote kwa maana ya vigezo na viashiria 13 vilivyosalia, halmashauri ya Shinyanga imepata alama ya kijani.
Wafugaji wanafuga ng'ombe wengi na mifugo mingi. Tunajaribu kuwaambia na kuwaelekeza kuuza mifugo na kununua vyakula katika mpangilio mzuri ili waweze kupata fedha na kununua chakula hiki.
Na nitoe tu mfano mzuri wa mwenyekiti wa halmashauri ya Msalala ambaye ni mheshimiwa diwani wa Chela. Yeye mwenyewe aliamua kujitolea magunia ya mchele, lakini pamoja na unga na baadhi ya virutubisho vinavyohitajika na kugawa kwenye zile shule. Na alifanya hivyo akisema kwamba ni best practice, ni mfano ambao anaamua kujitolea ili kuhamasisha waheshimiwa madiwani wengine na wananchi kwa ujumla.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.